Utaulizwa maswali matatu endapo yatakuwepo.
Haina wasiwasi, hapa yamefika, maswali yote yatajibiwa.
Karibu, karibu, karibu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mwalimu Haji Chato Bakari, mwalimu mstaafu. Mimi ni mzaliwa wa Baleni mwaka 1966. Nimepata elimu yangu ya msingi na elimu ya sekondari ya kujiendeleza, na mpaka sasa hivi elimu yangu ni ya kidato cha 4. Mahali popote naweza kuingia, mahali popote naweza kusema, na mahali popote naweza kufanya jambo lolote ambalo lenye akili na lenye akili. Hivyo ndugu zangu, mimi nimethubutu mwaka 2025 kuchukua fursa hii kugombea nafasi ya udiwani nikiwa na sababu za msingi zisizopungua tatu. Kwanza, nina uchungu wa maendeleo. Pili, nina uchungu wa Chama cha Mapinduzi. Tatu, nina uchungu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata ya Baleni. Wanazungumza kidogo, sio mwanasiasa. Mimi kwa shughuli zangu za ualimu nilikuwa mwanasiasa, na meza kwanza mada, halafu nenda kuzitoa kwa watoto. Inakuwaje sasa mimi si mwana chama mkakamavu wa Chama cha Mapinduzi ambaye nimeingia kwenye Chama cha Mapinduzi 1920, 1924, no, elfu thamani kidogo, 1984 nimeingia wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nia ya kuingia kwenye nafasi hii ya udiwani, narudia ile ya kusema kwamba nina uchungu na maendeleo. Nimeona ndani ya kata ya Baleni kuna mambo mengi sana ambayo yanayostahili kusukumwa mkitoa ridhaa. Kwanza, zahanati Baleni. Inakuwaje Baleni hatuna zahanati ambayo yenye sifa ukilinganisha na sehemu za wenzetu ndani ya kata hii ya Baleni? Kila siku bla bla, eti zahanati ya Baleni nyumba ya mkunga itajengwa na wananchi. Wananchi gani wa Baleni watakaojenga nyumba ya mkunga yenye thamani ya shilingi milioni zaidi ya 36? Tunaongopeana. Tuna mambo mengi sana hapa ambayo yamevurugika kutokana na usimamizi sio mzuri. Tenki eti la maji la Kifinge linajengwa Baleni, halafu unasema kwamba tenki la maji ya limejengwa Kifinge. Haitii akilini, haingii. Lile pale lile pale. Watu walikaa chini, hapa ndio Kifinge. Kifinge mmepoteza fursa. Ilikuwa mupate ajira ya kupika angalau mama ntilie. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ukienda kule Kibada walikuwa na kungwi, wana shida ya maji chumvi. Kimechukuliwa kisima kimechimbwa kwenye maji chumvi. Ule nini? Halafu unasema kuna utawala bora, uongozi bora. Uongozi bora kuulizana. Uongozi bora kuulizana. Lazima niwaulize, kuna mambo mengi mpaka leo hii kata ya Baleni haina soko la kata. Kwa nini? Shida utawala bora ndani ya kata. Leo mtu anakuambia nipe mitano, wepe mitano tena uangamize. Nawauliza nyinyi, mnataka kuangamia? Mwalimu nipo mimi, nishakuwa mjumbe wa kamati za aina mbalimbali ndani ya wilaya hii. Nimeshakuwa mwalimu mkuu miaka 22, nimekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji miaka 5 kuanzia ngazi ya shule mpaka taifa. Mimi ni mjumbe nilikuwa wa chama cha walimu wa mkutano mkuu wa taifa, naingia bila tabu. Nimekuwa mweka hazina wa wilaya wa chama cha walimu, nimepewa mabilioni ya pesa na nimeyatunza, sikupata kashfa hata siku hii moja. Unasema nataka miaka 5, eti miaka 5 wakati lawama kibao ndani ya kata hivi inakuja. Mnataka kukitetea chama changu cha Mapinduzi. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi Kifinge wamejiandikisha wapate tawi, wallahi wamelikosa kwa fitina ndogo ndogo. Chama hiki Chama cha Mapinduzi cha mtu mmoja, cha watu wote. Inakuwaje mtu anataka tawi la chama hakuna linazuiwa? Eti kuna watu wana Chama cha Mapinduzi wanaomba wanachama, wakisomba wanachama Wanaambiwa mjadiliwe siku chungu mzima ndio upewe wanachama. Inakuja hivi. Nasema mchagueni Mwalimu Chato, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi wenye sifa watutawapokea. Lengo letu kukijenga Chama cha Mapinduzi, lengo letu kuijenga Baleni, lengo letu kuwapa maendeleo wote, kuwasimamia. Sitoi mimi Mr. Chato, nasema hivi, sitoi mimi maendeleo. Maendeleo mnayo nyinyi, munayo ninyi maendeleo ya kata ya Baleni. Kwa sababu gani? Tukishirikiana tutakwenda pamoja. Jamani, meza inagonga. Wallahi na hamu ya kuongea kwa vile mimi mwenyewe ndio fani yangu hiyo ya kuongea. Ukinipeleka upande wowote naheshimu meza.
Inatosha, inatosha, inatosha,
Jamani, kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi oye!
inatosha. Maswali,
Samia Suluhu Hassan oye! Lete swali, lete swali, lete swali. Wa swali lake aliondoka hajaharibu. Nimesema kuna tatizo la usimamizi, kuna tatizo la usimamizi ndio shida. Hajaharibu mahali hapo alipofikia, mimi nitapaendeleza kwa kutumia usimamizi shirikishi. Siwezi kuitoa pampu ya kisima bila kushirikiana na kamati ya maji ya eneo husika. Shida shirikishi. Mimi sitengenezi kitu chochote isipokuwa nitakuwa shirikishi na kukiendeleza kile ambacho kimekuwepo pale cha awali.
Swali lingine.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Hadija Faki Hamisi. Namuuliza mgombea, alikuwa kwenye taaluma, sasa anagombea ubunge, udiwani, ameona nini?
Mimi ni mwalimu. Kitu cha kwanza nimemwiga marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yeye alikuwa mwalimu, aliacha kazi ya walimu akaingia kwenye siasa, na ndio maana mpaka leo tuna amani, wote tunaishi hapa kwa amani. Ni shauri ya siasa yake. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Zaidi ya hiyo, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa sana kwa vile nilikuwa nashirikiana na wenzangu kulipokuwa kule serikalini. Kule nilikuwa nimekabidhiwa na kamati zangu za shule mabilioni ya mapesa, tukajenga shule, tukasimamia kujenga shule za aina mbalimbali. Sikupata kasoro hata siku moja. Zaidi ya hapo nilipata wafanyakazi bora mara 4, na shule leo zinang'aa. Ukienda Kumbi kule kuna vioo, ukienda pale Kipingu nimeanzisha kwa mkono wangu na kamati ya shule iliyokuwepo pale. Ukienda Chunguruma ndio usiseme, kulikuwa sugu, sasa hivi kuko laini. Nasema kwamba mimi ninaweza, nipeni miaka 5 tu, wallahi na mitano mingine sihitaji kuomba, mtanipa wenyewe. Kidumu Chama cha Mapinduzi!